Asante. Asante sana Mheshimiwa Hamad Rashid kwa nasaha zako hizo ambazo bila shaka kwa kila mwananchi mwenye akili timamu atazizingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, wageni waalikwa, sasa ni zamu ya kukabidhi shahada ya ushindi kwa mshindi wa uchaguzi ambaye kwa sasa ni Rais mteule wa Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein. Mheshimiwa Dr. Shein, nakuomba sasa usimame kwenda mbele ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa ajili ya kupokea shahada yako ya ushindi. Tafadhali sana. Anakuja. Naam, wakati mheshimiwa anaendelea kupeana mkono na wajumbe wa tume, sasa tunakuomba Mheshimiwa Rais mteule uje nawe katika sehemu hii kwa ajili ya kutoa nawe neno la shukrani na nasaha zako. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, Mheshimiwa Jecha Salum Jecha, waheshimiwa wajumbe wote wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Zanzibar, ndugu viongozi mbalimbali mliopo katika ukumbi huu, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa taasisi za dini, waangalizi wa uchaguzi huu kutoka nchi za nje na ndani ya nchi yetu, mawakala, wagombea urais na wengine, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Napenda nianze kutoa salamu zangu na maneno ya shukrani kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia afya njema na uzima, tukakutana leo katika ukumbi huu wa Salama, hoteli ya Bwawani, ikiwa ni siku ya kihistoria hapa kwetu. Pili, nataka nikupongezee Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, wajumbe wa tume yako na mkurugenzi kwa kazi kubwa mliokuwa nayo katika kipindi kirefu kilichopita cha kuandaa uchaguzi mkuu wa Zanzibar, na jana katika kurudia uchaguzi huo mmekamilisha kazi ngumu, lakini imeifanya kwa mafanikio makubwa. Hongereni sana sana. Sote tunafahamu ugumu wa kazi yenu, maana hakuna kazi rahisi wala hakuna kazi ngumu. Hata mtu akiambiwa anaajiriwa kazi yake kula tu, basi hiyo nayo itamshinda vile vile. Seuze kazi nzito kama hii ya kuendesha uchaguzi wa nchi yetu. Mnastahili sifa na pongezi kwa kubeba dhima kubwa hii ya jukumu lenu na kuendesha uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Hongereni sana. Kadhalika, nataka kwa mara nyingine tena ni upongeze uongozi wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, Viongozi wote wa CCM, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, kadhalika na wajumbe wa kamati maalum ya NEC ya Zanzibar kwa kuniteua kwa mara nyingine tena nigombee nafasi hii kupitia chama chetu. Chama changu kimenipa heshima kubwa sana, naithamini sana heshima hiyo. Nilikubali nilipoteuliwa, nitaendelea kuitumikia CCM kwa nguvu zangu zote, hasa nikiwa rais wa Zanzibar. Hii ni heshima kwangu, sina budi niitunze heshima hii, lakini zaidi ya yote hayo nitekeleze wajibu wangu utakaokwenda sambamba na heshima kubwa iliyopewa na Chama cha Mapinduzi. Jambo la nne, nataka niwashukuru sana wananchi wote wa Zanzibar walionichagua katika uchaguzi wa jana na nikashinda kwa kishindo kama taarifa aliyosoma mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi. Nawashukuru wote sana wananchi wote walionichagua na wale ambao hawakunichagua, sababu wote ni wananchi wanatumia uhuru wao wa kidemokrasi wa kupiga kura wamtakaye. Uamuzi huu wa wananchi wa kunipa kura hizi zilizotajwa hapa za asilimia 90 na ni uamuzi wa busara, ni uamuzi wa hekima na ni uamuzi wa kimaendeleo wa nchi yetu. Ninachotaka kuahidi wananchi wa Zanzibar kwamba wamenikabidhi jukumu kubwa la kuiongoza nchi yetu katika miaka 5 ijayo. Nafahamu uzito wa kazi hii, naijua uzito wake, nimeifanya miaka 5 iliyopita na najua namna ya kuianza na namna ya kumalizia. Nataka niwaahidi wananchi wote kwamba nitatenda haki katika kuiongoza Zanzibar. Nilifanya hivyo miaka 5 iliyopita na sitosita wala sitochelea kutenda haki katika miaka 5 ijayo. Sitamdhulumu mtu yoyote, nitazingatia uongozi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na sheria zake. Nitahakikisha Zanzibar inapata maendeleo ya haraka sana kwa kuzingatia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama changu. Jambo la tano, nataka niwashukuru sana wagombea wenzangu wote 13 waliosalia. Wamefanya uamuzi wa busara, uamuzi wa kidemokrasi, na lazima nivipongeze vyama vyao kwa kuwachagua wao kugombea nafasi ya urais. Kwa hakika mwaka huu kura zao hazikutosha, lakini naamini wasivunjike moyo. Baada ya miaka 5 ijayo wajaribu tena, asakum kheri, wanaweza kufanikiwa. Kitendo cha kujitokeza na kujaribu na kuomba wananchi wakuchague ni kitendo cha ujasiri sana. Si kila mtu angepata kura ambazo nyewe wenzangu mmepata, si uchache wake, lakini hizo ni nyingi. Wale ambao hawakujaliwa kujaribu hawakupata hata moja, kwa sababu hawakujitokeza. Nyinyi mmejitokeza, mmeamua, mna uwezo, mna viwango, mna uzoefu, na mimi nakupongezeni sana kwa uamuzi wenu huo. Jambo la sita, nazingatia sana maelezo yako Mheshimiwa Hamad Rashid, umenitia moyo sana. Changamoto ulizonieleza ni za kweli. Nafahamu fika hali ya kisasa ya nchi yetu ilivyo, naijua changamoto hii, na nataka nikuhakikishie nitatumia nguvu zangu zote na uwezo niliokuwa nao pamoja na uzoefu wa kufanya kazi katika serikali hii ya Zanzibar kwa uaminifu mkubwa sana. Matatizo ya kiuchumi nayajua kama jina langu, matatizo ya kijamii nayafahamu yote, na uzoefu niliopata miaka 5 iliyopita utanisaidia sana kuitekeleza ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2015 mwaka 2020.